Naitwa Bire Childa kutoka kampuni ya SBL Manufacturers ambapo tuna deal na organic fertilizer ambayo ndio GPC, na tumekuja leo katika uwanja wa maonyesho Kakamega, that is the Moi Showground Kakamega, na tumekuja na mazuri kwa wakulima wetu. Tunajua kuwa wakulima wetu wengi wameweza kununua hii mbolea pale Cereals Board, but kwa leo tumeweza kufika kwa hii uwanja ya maonyesho ili tuweze kueleza wakulima wetu kuhusu this organic farming, what are the importance of organic farming, na pia jinsi ya kuweza kutumia. Nimewakaribisha sana wakulima wa Kakamega, that is the Western region. Karibuni sana kwenye kibanda letu la SBL Manufacturers ili muweze kusoma mengi na muweze kujua mengi kuhusu mbolea yetu. Tuko na mbolea ambayo tumekuja nayo kwa sasa hivi na tutakuwa na ofa kwa wakulima wetu. Tuko na ofa ya 40% to all farmers, nawaambia karibuni. Okay, wakulima wetu tuko na mbolea ya kutosha. Jinsi mnavyoona tumeweza kujipanga. Tumejipanga vizuri na mtaweza kufurahia the offer ambayo tutakuwa nazo. Karibuni sana wakulima wetu, jinsi mnavyoona tuko na mbolea ya kutosha, tumeweza kuwaletea. Tunawakaribisha moja kwa moja muweze kufika katika uwanja ya Moi Showground Kakamega ambayo inajiita Western Branch. Karibuni sana muweze kujionea mengi na muweze kupata mafunzo jinsi ya kutumia na jinsi ya kuapply either for top dressing ama for planting. Tutaweza kujua mengi ama ubora ya kutumia hii mbolea ya GPC. Moja, iko na kitu ambayo tunaita water retention. Water retention inaweza kusaidia mimea ama ile mchanga kuhold maji, whereby inaweza hold hiyo maji kwa muda wa wiki 2. Na pia iko na kitu ambayo inasaidia sana mimea zetu kuwa resistance mostly kwa diseases kama the fungal diseases ama pia like drought. Because of that water retention, unapata kuwa mimea yetu inaweza kuhold hiyo maji kutoka kwa mizizi, kwa stem na hata kwa matawi zao, unapata kuwa imeweza kuhold maji vizuri. Oh, kwa sasa tuko na kipimo yetu inakuwa kwa kipimo ya 25 kgs na ndio hii ambayo ndio original plus. Kipimo yake ni 25 kgs na inapatikana pale Cereal Board. Ukienda pale Cereal Board utapata na 1700. Lakini kwa hii siku 3 ambayo tutakuwa kwa hii showground.
Kwa majina naitwa Joe Kariuki kutoka GPC. Mimi ni one of the marketer kwa hii kampuni. Kwa sasa hivi tumekuja hapa Kakamega Showground kwa kuintroduce mbolea yetu mpya inaitwa Silka Booster. Singesema ni mpya because iko National Cereal Board countrywide na but ningesema maybe ni mpya kwa wakulima wale wanatutembelea hapa kwa showground. Tuko na offers mingi sana, tutakuwa tukipatia wakulima big offers kuliko National Cereal Board, na kuongezea pia wakulima wote watatembelea stand yetu. Kila mkulima tutampatia demo package aende nayo nyumbani asome, hata kama anunui anaweza pia kuja kututembelea aone, na pia aweze kupata demo. Anaweza enda kupandia mboga kidogo aone vile zita. Okay, hii mbolea maybe naweza kupatia mfano ya hii mbolea iko hapa. Ukiangalia tu hivi hii mbolea yetu GPC, unaweza ona kila kitu hapa imeandikwa Silka Base, na pia unaona imeandikwa Formula to Success. Formula to Success inamaanisha unaweza tumia kupandia kila kitu. Hii mbolea especially kwa nini imetuletea hapa Kakamega ni nzuri sana na mambo ya sugarcane because K yake iko juu sana, na watu wengi maybe wanataka kuuza ama kuuza sugarcane zikiwa na ladha nzuri ndio waweze kupata pesa nafuu kwa hizi kampuni, then the quality ya hizo mimea inakuwa juu juu ya kutumia hizi Silka. So maybe ningetaka kumuonyesha kidogo vile mbolea inakaa, hivi anaweza ona vile inakaa. Ukiangalia hii mbolea yetu, ukiangalia tu hivi kama saa hizi iko kama ni kama sand, inakaa kama sand. Umeona iko na tumawe mawe pia. Ukiangalia hizi mawe, why iko hivyo na iko whitish? Hii ni kitu kinaitwa diatomaceous earth. Diatomaceous earth inatoka kwa ziwa. Hii ni ziwa ilikuwa kwa kitambo sana.